Hivi leo. Tukianza na gazeti la Zanzibar Leo, lina habari kubwa inayosema ZEC yafuta uchaguzi Zanzibar ni kufuatia ukiukwaji wa sheria. NEC yasema haiathiri uchaguzi rais wa Tanzania na wabunge. Askofu aitaka NEC isimame kwenye haki. Na katika gazeti la Rai, taharuki, ZEC yafuta uchaguzi mkuu Zanzibar, NEC waendelea kutangaza matokeo. Edward Lowassa akataa kuyatambua. Na habari nyingine, Marekani yatoa tamko kuhusiana na kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi Zanzibar, migogoro ya uchaguzi inaepukika. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, uchaguzi wa Zanzibar wafutwa kurudiwa, NEC yasema matokeo ya Tanzania bara hayataathiriwa. CCM yashinda ubunge majimbo 159, Chadema 35. Magufuli azidi kupeta kura za uraisi. Na tukiangalia gazeti la Majira, uchaguzi mkuu ngoma nzito, ZEC ya ufuta uchaguzi wa Zanzibar kurudiwa tena, Lowassa asema kasoro zimetawala bara. Matokeo ubunge Mbagala bado giza nene. Wafuasi CCM wachoma ofisi wakipinga matokeo. Ukawa wataka uchaguzi bara ufutwe. Gazeti la Tanzania Daima wamefuta, ZEC yaweka mpira kwa pani uchaguzi Zanzibar, kura za uraisi muungano ubunge utata mtupu. Moshi wachoma ofisi ya CCM. Na habari nyingine anasema hatukubali, Lowassa akataa matokeo, ataka utangazaji usitishwe, asema hawatakubali haki yao kuporwa. Gazeti la Jambo Leo, tume yafuta matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar, CUF yapinga, wasimamizi wa kura wachapana ngumi, uchaguzi wa Tanzania bara kuendelea kama kawaida. Waandamana kuchoma ofisi ya serikali. Magufuli kinara, tume kumtangaza mshindi. Gazeti la Uhuru, uchaguzi Zanzibar wafutwa, ZEC yabainisha haukuwa huru na wa haki. Kura kutoka Pemba zazua utata mkubwa, wajumbe ZEC walitwangana makonde, Jaji Lubuva matokeo bara hayatafutwa. Rais mpya kujulikana rasmi leo. CCM yalia rafu matokeo ubunge Januari, tutapinga ushindi mahakamani. Mtemvu naye alia na msimamizi Temeke. Gazeti la Mtanzania, Marekani yaingilia kati Zanzibar ni baada ya matokeo kufutwa, wataka tamko liondolewe. Makamishna wa ZEC wataka kuzichapa. Maalim Seif, uamuzi wa wananchi uheshimiwe. Lowassa ataka kura zihesabiwe kwa mikono. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, utata waibuka kufutwa matokeo urais Zanzibar. Hatua ya ZEC kufuta matokeo yote ya uchaguzi wa Zanzibar kwa madai kumefanyika vitendo vya udanganyifu imezua utata. Lowassa ataka NEC iache utangazaji matokeo urais. Magufuli mguu mmoja Ikulu. Hukumu mtoto wa boksi, washtakiwa watupwa jela jumla ya miaka 30 baada ya kupatikana na hatia. Kafulila anguka, jimbo la Kigoma Kusini sasa litaongozwa na Hasna Mwilima. Katika gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema matokeo ya uchaguzi Zanzibar yafutwa, tarehe mpya ya uchaguzi kutangazwa, matokeo ya kura za mgombea urais wa muungano zipo sawa. Magufuli aongoza kwa kura milioni 1.9. Kufuatiwa kufutwa uchaguzi Zanzibar, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi NEC Jaji Lubuva asema hakuna athari katika uchaguzi wa upande wa Tanzania bara. Gazeti la The Guardian, maoni tofauti kwa hatua ya ZEC kufuta matokeo ya uchaguzi Zanzibar. Viongozi Ukawa wataka utoaji wa matokeo ya uchaguzi kusitishwa, na Magufuli aongoza kwa kura milioni 1.8. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inasema Azam kuchuana na JKT Ruvu. Shindano la kombe la taifa kupitia mchezo wa mpira wa kikapu kufanyika Dodoma Novemba 22 hadi 29. Gazeti la Daily News kwa upande wake, Yanga yashikwa yatoka sare ya mabao 2-2 huku Simba ikiifunga Coastal Union bao 1-0. Tanzania kupeleka timu ya waogeleaji katika mchuano wa Zone 3. Hali tete yaendelea kwa timu ya hoki ya Tanzania. Gazeti la Nipashe, Yanga yashikwa Simba yafanya kweli. Samatta ulimwengu hatihati kambi Taifa Stars. Wasanii wachekelea Profesa J kuingia mjengoni. Na katika gazeti la Mtanzania, Yanga ya banwa Simba ya peta, Mtibwa yatoa dozi, sare za tawala ligi kuu, Azam kuishusha Yanga kileleni, Kerr aanza hesabu usajili dirisha dogo. Gazeti la Uhuru, Simba ya nguruma, Yanga ya banwa. Gazeti la Jambo Leo, Mwadui yaivuta shati Yanga, zatoka sare ya mabao 2-2, Simba yapiga bao 1. Profesa J sitoacha muziki kisa ubunge. Magongo presha juu kufuzu Olympic. Gazeti la Tanzania Daima, Simba ya poza machungu, Yanga ya kabwa sare tena, wagombea FIFA wataja rasmi. Gazeti la Majira, Simba ya kunjua makucha, Yanga Sports Club ya kamatwa Shinyanga. Katika gazeti la Habari Leo, Yanga ya banwa, Kiza arejesha furaha Simba. Gazeti la Rai, Simba inajimaliza yenyewe. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Kiiza arejesha uhai Simba Sports Club, Yanga Sports Club yapokonywa tonge mdomoni. Algeria wataja wa kuivaa Stars, Zanzibar kujinoa kwa challenge. Gazeti la michezo la burudani lina habari kubwa inayosema Simba we acha tu, Mwadui noma yaivimbia Yanga, Mgosi atuliza mzuka Simba, Mkwasa aisaka Algeria, Tambwe azipa ubingwa Yanga Azam. Gazeti hilo la burudani katika ukurasa wake wa nyuma anasubiri kichinjio, presha ya Mourinho yazidi kupanda, Obama kwa Chicago Bulls. Na tukiangalia gazeti la Spoti Starehe lenyewe habari yake kubwa inasema wamekaa Kiza mtaisoma namba, Ngoma anatisha kama njaa, Mourinho fungu la kukosa. Gazeti hilo la Spoti Starehe katika ukurasa wake wa nyuma yamemkuta Mourinho hana uhakika wa kazi yake kwa sasa kutokana na mwenendo wa timu hiyo, lakini Diego Costa yamemkuta baada ya kuumia tena. Paul Pogba si namba 10, Platini apumua FIFA. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, kichinjio cha Simba noma, Kiza arejea na makali yake. Na habari nyingine anasema Ngoma hazuiliki, apiga mbili Yanga ikishikwa na Mwadui. Maguli Yanga Azam poa, Simba hapana. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema creative Arsenal wameonyesha ubunifu zaidi katika ushambuliaji Ulaya. Mourinho siogopi kutimuliwa Chelsea. Uhakika Ronaldo kurejea Old Trafford mwakani. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.